Turufosa,
Yes mama.
kwani unafanya nini?
Ndio namalizia kuosha hizi vyombo.
Ndo namalizia sai.
Eh mama.
Mimi nilikuwa nadhani labda umemalizia kitambo na umeponyoka uko nje. Sikuwa nadhani nitakupata hapa ndani ya nyumba hata.
Si Nikalayo alikuwa ananisumbua kila time. Mara nimwekee sijui katuni gani, nikirudi kidogo naanza kuosha. Tena ndio huyo amefika. Sijui mara niende nimwekee gani. Yenda amefanya hata ningekuwa nimemaliza kitambo.
Haina sita, wewe pora vyombo sing'are na zote ziishe kwa sinki. Eh? Alafu ukimaliza hiyo maji naona umemwaka mwaka hapo chini, upanguse uchunge unaweza teleza.
Ni sawa mama. Na umerudi haraka.
Turufosa. Turufosa, nakwambia kikulacho pato hakijawahi toka kwa hizi nguo tunafanga. Ile unasikianga kikulacho kinguoni mwako hakijawahi toka kwa hizi nguo tunafanga, pato tu kiko ndani ya hizi manguo.
Mama, unajua hata mimi sikuelewi. Mimi hata sielewi chenye unasema.
Najua huwezi elewa. Hiyo tu ndio shida yako, huwezi elewa. Lakini Turufosa, hey, chenye nimeona Turufosa, Yaani naeza enda kwa Mama Shiko nimuulize what is happening, nimuulize update za caretaker.
Yes.
Alafu nafika hapo, alafu Mama Shiko ananipangia mlango, alafu anaingia kwa nyumba na akakwamilia kwa nyumba, hataki hata kuniongelesha. Nikashindwa, kwani vile tulitoka hapa nilikuwako nimekosana na yeye?
Sasa mama, hata wewe unaenda tena kwa mwathiriwa wa mafuriko. Unaenda kwa mwathiriwa wa mafuriko yenyewe ndio unafikia kwanza kumuuliza.
Mafuriko handi. Kwani tena kulikuwa kumefurika na mimi sijapewa hiyo habari?
Mama, sasa unaona hata wewe ushikangi rada. Unasemanga tu ati mimi ndio siwezi elewa. Ona tu hata wewe ushikangi rada. Shikanga rada mama. Shikanga rada. Unaona si mafuriko ya maji. Unaona Mama Shiko? Ndio nini? Ndio penye shida ilitokea. Yeye na caretaker ndio penye shida ilitokea. Ndio kwa sababu nasema nini mwathiriwa. Hiyo jina nimesikia wakitajataja hapo nje ati mwathiriwa wa mafuriko. Ndio pia mimi nikajulia hapo.
Po. Na si mnapelekanga sila pasi mbio. Unajua hata hiyo jina vile Mama Shiko amenipangia mlango na akakataa kunifungulia. Si mimi nikatoka moja kuu moja mosi mpaka kwa mama wa Mbilianga. Sasa huko ndo pia akaanza kucheka akiniambia ati aya, kwani umetangulia kwa mwathiriwa wa mafuriko? Nikashindwa, kwani mwathiriwa wa mafuriko handi niyo findushi? Akaniambianga ati mwathiriwa wa mafuriko vile umesema tu hivyo, ati yeye ndio chanzo. Sasa akaanza kunihengera, akanihengera maneno, akanihengera maneno vile kulikuwa. Yaani hata nimepaki tu mdomo wasi. Nimepaki tu mdomo wasi, nikasema dunia shuka, dunia simama nishuke. Yaani ndio mambo ilitendeka tu kama tuko nyumbani.
Mama, just imagine. Mama, kama tu mimi ndio ningekuambia unini ungesema ati mimi ni muongo. Ungeanza kuniita mahenga. Si unaona mama, ulikuwa umekaa tu au umejua chochote.
Mwane.
Alafu mimi ndio nikakuja kukuambia. Mama, kama angekuwa mimi kukuambia, si bado ungebaki tu haujui chochote.
Mwane.
Alafu mbona unaanza kuniita ati nini mahenga, sijui ati nini. Mama, siwachengi tu kuniita hiyo jina kama nakuletea kitu ya ukweli.
Ah, sasa unataka kukasirika. Mahenga ni jina tu ya utamu. Kwani hiyo pia ni kitu ya kukasirika nayo? Sisi tukiwa watoko tulikuanga tunaitwa majina mbaya mbaya, fani fani. Eh? Kila mtu alikuanga anapewa nickname na papa zetu na papu zetu. Sasa mimi nikikuita Mahenga, hata mama yangu alikuanga ananiita majina. Eh? Sasa nikikuita Mahenga pia ni kitu ya kukasirikia. Wewe nawe wacha kuharibu moodis. Sasa ndo nilikuwa nakwambia je Turufosa.
Yes.
Unajua huku nje tunafanyanga tu vitu zingine za aibu. Eh? Sasa mama tu kama Mama Shiko ako na watoto kwa hiyo ploti. Eh? Ako na muse.
Lakini sasa ukifanya vitu kama hizo za aibu, aibu ndogo ndogo kwa watoto, na wasichana wake ni wakubwa. Watoto wake wote ni wakubwa, wengine wamepalehe. Sasa akifanya vitu kama hizo zenye nimeambiwa kweli tu kweli. Unajua wanaweza chukulianga tu hata caretaker makosa na wote ni wa makosa. Mimi sijafurahia. Hata kama amenipangia mlango, lakini siku moja mimi nitamwambia tu life life. Nitamwambia tu life life. Chenye anafanyanga si kitu mzuri.
Na mama, wamekwambia tu vitu alifanya. Wamekwambia mama?
Wewe. Vitu zingine si za kuanza tu kumwaga mtama ovyo ovyo kwa kuku ndogo ndogo kama nyinyi. Vitu kama hizo wachanga kuuliza. Vitu zinahusu watu wakubwa, wachana nazo. Haufai tu kwenda ndani ujue kila kitu. Mimi nimeambiwa everything. Nimeambiwa everything from A to Z. Chenye alifanya, vile kulienda, mpaka ikafika mahali caretaker akafukuzwa. Na caretaker mwenyewe pia. Watu wengine hata akili zao zinakuanga sijui akili maji ama nini. Wewe ujue tu huyu ni bibi ya mwenyewe, ujue ni mama watoto. Si hata basi angetongoza wasichana wake kuliko mama mwenyewe. Vitu zingine nikianza kuongea hapa pia ni za aibu. Siwezi ongelelea vitu kama hizo hapa.
Ukweli tu mama, hapo nayo, ai, hiyo ni ya aibu.
Hey, ona mpaka watoto wadogo kama nyinyi, watoto wa hii area hapa chini, wanajua kitu kama hiyo. Kwa sababu mama Wambilianga ananiambia ati caretaker alichapwa, alitolewa mchana peupe peupe mchana. Watoto wote walikuwa wanacheza, waliona hizo visanga. Sasa ona watu kama nyinyi mkijua mambo kama hiyo. Hiyo ni heshima gani hiyo? Ai.
Mama, unaona?
Niambie.
Kweli tu kweli. Kweli tu kweli. Mbele ya Mungu. Mama, mimi ufanye tu mambo kama hiyo. Alafu marafiki zangu wanichekeleange. Niaibikange tu. Vile kama huyo. Hey. Mama, mimi nakutoroka tu. Nakutoroka, sikwambii mahali naenda. Nakutoroka tu na naenda. Fiu.
Mimi. Mimi tu mimi esie. Hey, onako huyu mtoto. Unafikirianga mambo gani wewe? Kumpafu.